Lakini tumekwenda mbali zaidi kwamba maeneo yote ya public ambayo yalikuwa na ukosefu wa huduma ya maji tumeyapelekea maji. Hata yale ambayo yalikuwa yamekatiwa huduma ya maji kwa sababu wanadaiwa bili, tumewarudishia maji bure, kwa sababu yale maeneo ya public, kwa mfano kama sokoni, hospitali, shule na kadha wa kadha, maeneo yote yenye mikusanyiko, hata kama wanadaiwa tumewarudishia maji ili kusiwe na wawe na tahadhari ya kunawa mara kwa mara bila kujali kwamba tunawadai fedha. Tumerudisha kwenye soko la Mwanjelwa, soko la Soweto, kuna hospitali nyingi nyingi ambazo tumerudisha maji free of charge kwa sababu tulikuwa tunawadai, tulikuwa tumewakatia. Maeneo yote yale ambayo yalikatiwa maji, especially kwenye maeneo ya mikusanyiko ya watu, tumerudisha maji regardless kwamba wameshalipa, lakini lile deni linabaki liko pale pale, na maji wanayoendelea kuyatumia tutayabili, itabidi wayalipe. Kwa hiyo deni halijasamehewa, ni kwamba deni liko pale pale, lakini tumerudisha maji ili waendelee kutumia maji ili waweze kupambana na ugonjwa wa corona, na haya wanayoyatumia lazima tutayabili tena, wanatakiwa wayalipe. Ina maana kama hawatakuwa wamelipa itaongeza deni zaidi na zaidi, lakini tumewarudishia ili kupambana na ugonjwa huu wa corona usije ukaafekti maeneo. Ni kwa sababu ya watu tunawadai hawajalipa. Tumeamua kurudisha, deni linabaki pale pale, lakini watu waendelee kutumia maji ili gonjwa la corona tuweze kupambana nalo kwa 100%. Tunadai kwenye mataasisi mbalimbali takribani ni fedha nyingi, ni zaidi ya 1.5 B kwenye taasisi mbalimbali zikiwepo taasisi za ikiwepo jiji, polisi, magereza, jeshi la wananchi na kadha wa kadha. Tunadai jumla ya 1 point something B. Kwa hiyo maeneo haya yote mkumbuke kwamba yana population kubwa. Kwa hiyo hatujaweza kwenda kuzuia huduma ya maji. Kwa yale maeneo ambayo yalikuwa yamezuiliwa tumeyarudishia maji. Kwa hiyo deni liko pale pale, lakini tumewaambia waendelee kutumia maji ili kupambana na hili gonjwa la corona. Na inapokuja mvua inakusanya maudongo yote na kupeleka kwenye intake zetu. Kwa hiyo kuna muda ambapo mvua zikinyesha sana udongo unajaa kwenye intake. Kwa hiyo wakati tunasubiri sasa mafuriko yapungue na tutoe michanga, uzalishaji unasimama. Uzalishaji unaposimama, ina maana automatically wananchi wanakuwa hawapati huduma ya maji. Lakini ya pili sababu ambayo inasababisha maji kukatika mara kwa mara ni miundombinu maeneo mengi ya mito kuchukuliwa na mafuriko ambayo yanasababisha na mvua kubwa ambazo mnazisikia zinaendelea kila siku kwamba zinanyesha, na watabiri wa hali ya hewa sasa hivi wamesema kuna mvua kubwa zingine zinakuja. Kwa hiyo tujiandae kwa namna hiyo. Kwa hiyo bomba zimekuwa zikisombwa, kuna bomba za maji zilisombwa maeneo ya chanzo chetu cha maji cha Mwatezi urefu wa kilomita 3.5, Ivumwe, Swaya pamoja na maeneo ya Runji, maji ambayo yanakwenda Mbalizi. Kwa hiyo hii nayo sasa muda ule ambao bomba zinakuwa zimechukuliwa na mafuriko, tunapoendelea na ukarabati, ina maana automatically uzalishaji unakuwa umesimama, wananchi wanakuwa hawapati maji. Lakini la mwisho kabisa ni kuhusiana na mahitaji ya maji kwenye jiji la Mbeya, Mbalizi na vitongoji vyake. Wakati mwingine kuna maeneo ambayo maji yanakuwa yamekatika ni kwa sababu tunafanya migao. Saving ya huduma ya maji kwenye jiji la Mbeya, Mbalizi na vitongoji vyake hatujafika kiwango cha kusevu masaa 24. Tunasevu masaa 19. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mahitaji ya maji ni makubwa ukilinganisha na kiasi cha maji tunachozalisha. Kwa hiyo tunachofanya, tunafanya migao. Kwa mfano, mahitaji ya maji kwenye jiji la Mbeya, Mbalizi na vitongoji vyake kwa siku ni takribani lita milioni 63. Lakini so far tunazalisha lita milioni 35. Kwa hiyo uone kwamba Kuna upungufu wa maji kwa kiwango fulani. Sasa tunachofanya, kiwango hiki cha maji tunachokipata tunakifanyia mgao kwenye maeneo fulani fulani, kwamba sasa hivi watapata mtaa fulani, baada ya muda fulani watapata mtaa fulani na kadha wa kadha. Kwa hiyo muda ule sasa ambao mtaa fulani unakuwa sio muda wa mgao wake, na ndio maana wananchi wanaona kama maji yanakuwa yamekatika. Kwa hiyo tuombe wananchi pale sasa maji ambapo yanakuwepo kwenye mtaa wako, ambao ni siku ya mgao kwenye mtaa wako, kwenye maeneo ambayo yana mgao, sio maeneo yote ambayo yana mgao, ni takriban 30% ya jiji la Mbeya, Mbalizi na vitongoji vyake ndio yana mgao. Lakini maeneo mengine haya, kwa mfano kama Uyole nani Isyesye kule kuna mgao, lakini kuna maeneo ya Uyole kuna mgao na Mbalizi kuna mgao. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho kunakuwa na mgao, siku ambayo maji yanakuwa yana ni zamu ya huo mtaa, basi wananchi wawe na vyombo vya kutosha vya kuhifadhia maji ili waweze sasa kuyatumia mpaka pale siku ya mgao wake itakapofika.